Napenda kuwakaribisha tena asubuhi ya leo katika masifu haya ya asubuhi, tunapoendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa tangu tulipoianza wiki, tangu siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na siku njema kabisa Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa 8. Tunaendelea na fundisho letu. Wale watu mnaonifuatilia kwa njia ya Upendo Television, wale watu mnaonifuatilia kwa njia ya Upendo Radio, lakini pia sambamba na wale ndugu zetu mliokuwa mtandaoni kwa njia ya YouTube, Upendo Media YouTube channel. Karibu katika masifu ya asubuhi, yani Morning Glory, tunapompa Mungu sifa na utukufu, lakini pia tunapopata nafasi ya kupeleka hoja zetu mbele za Bwana na kumwambia Mungu kile ambacho mioyo yetu inatamani kumwona Mungu wetu akitutendea kwa miujiza yake ya ajabu. Na sababu hiyo, watoto wa Mungu, niwakaribishe tena katika masifu haya ya asubuhi tunapoendelea na fundisho letu linalohusiana na maombi ya kibali. Fundisho letu la Morning Glory linahusiana na maombi ya kibali, kuomba kibali cha Mungu katika maisha yetu. Natambua kwamba niko mubashara tayari kupitia Upendo Radio, niko mubashara tayari kupitia Upendo Television, lakini pia niko mubashara tayari kupitia Upendo Media, yani YouTube channel. Basi tunapoianza ibada yetu, wapendwa katika Bwana, tuianze ibada hii ya Morning Glory, masifu ya asubuhi ya tarehe 14 Alhamisi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa rehema na upendo ambao Mungu umetupa. Tunalimidi jina lako na kukupa utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa upendo mkubwa. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu katikati yetu. Asante Baba, wewe ni Alfa na Omega. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Tuko mbele zako kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakupa heshima Bwana asubuhi ya leo katika masifu haya ya asubuhi. Sema nasi, tufundishe, tuelekeze, tuambie tupasayo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa katika Bwana, niwakaribishe sasa katika fundisho letu linalohusiana na kibali cha Mungu, kibali cha Mungu kwako. Na leo Alhamisi, nataka tuangalie kwa habari ya vita ya kibali chako, vita ya kibali cha Mungu, vita unayokutana nayo kwa sababu ya kibali ulichopata kwa Bwana. Leo nataka tuombe kinyume na kila vita iliyoinuka inayokushambulia wewe kwa sababu ya kupewa kibali. Vita iliyoinuka kwako inayokushambulia wewe kwa sababu ya kibali, the battle of your favor, vita ya kibali chako. Watoto wa Mungu, nataka mfahamu mambo haya kwamba iko vita katika kibali unachokipata. Iko vita kubwa sana kwenye kibali cha Mungu ambacho uko nacho, ambacho Bwana amekupa. Kuna vita kubwa sana ambayo inawezekana imeinuka tayari, inawezekana haijainuka, lakini kuna vita ambayo utaipata na utapiganwa. Wakati mwingine watu wengi tumeshindwa kufahamu kwamba kibali ambacho Mungu anakupa kama upendeleo, Mungu anaweza kukufanya upendeleo, akakufanyia upendeleo kati ya ndugu zako, akakufanyia upendeleo kati ya rafiki zako, akakufanyia upendeleo kati ya wafanyakazi wenzako, akakufanyia upendeleo kati ya makampuni menzako. Kampuni yako ikapata upendeleo kwa habari ya tenda, kwa habari ya supplier, kwa habari ya mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kampuni yako, yanayo associate na shughuli za kampuni yako, ukapata upendeleo kwa wateja, na vita ikainuka kinyume na opponent wako, wale watu ambao competitor wako, business competitors, wakainua vita kali, Wakaanza kushindana na wewe. Kwa hiyo kibali ambacho Bwana amekupa kinakupelekea vita kwenye ulimwengu wa mwili, vita kwenye ulimwengu wa roho, na hata kuzuia mapato yako. Kwa hiyo leo Mungu ametupa neema tena mbele zake. Mungu ametupa neema kwa habari ya kila vita ambayo imeinuka isivyo sahihi. Kuna vita zinazoinuka zisizo sahihi ili kukushambulia wewe. Vita iliyoinuka isiyo sahihi leo tunakwenda kuiondoa na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kufahamu, ndugu zangu, vita zipo, vita zipo na watu wanakutana nazo. Kama kazi yako inaweza kuwa na vita, kama afya yako inaweza kuwa na vita, kama ndoa yako inaweza kuwa na vita, kama ajira inaweza kuwa na vita, pia uwe na uhakika hata kibali cha Mungu kwako kinaweza kupigwa vita. Kibali cha Mungu kinaweza kupigwa vita in a different way, kwa namna tofauti tofauti. Na kuna watu tumekutana na vita, lakini tumeshindwa kujua kama ni vita, isipokuwa tumeona kama changamoto za kiwanadamu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, kwanza nataka uelewe kwenye ulimwengu wa mwili tulionao tunazo vita. Wewe unaona kwa mfano